Yeah, mi ni mpole, soft and simple, na niko na DJ Bunduki.
Record spin, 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 yeah.
Unapoabiri magari ya umma, kivutio kikubwa hasa huwa ni mziki, aidha kutoka kwa vituo vya redio au mchanganyiko kutoka kwa ma DJ.
Nilijiita Bunduki kwa sababu unajua mimi bana, kusema kweli kazi yangu huwa naifanya na bidii nyingi sana. Na huwa naifanya na bidii sana in such a way that watu ndo walinibandika ile jina, hata si mimi mwenyewe, kwa sababu bunduki watu wana believe kwamba inaua. Unaona sasa, wanaogopa bunduki kwa sababu wanajua bunduki yani ikikudona namna hii umekwisha. Kwa hivyo jamaa walinibandika ile jina kulingana na ile bidii yangu ya kazi, kwamba ile kazi yangu ni poa.
Ukweli ni kwamba haya ndiyo majina yanayotawala katika sehemu nyingi za umma. Cheche za burudani ziliweza kuingia katika maandalizi haya na kuangazia kazi zao.
Akanifunza na virtual DJ kutoka kompyuta. Sasa hivyo hivyo nikakuja nikaendelea, nikaona naweza kuja nikuwe DJ.
Alikuwa ni DJ wa zamani sana, lakini hivi sasa hayupo, aliacha DJ. Yeye ndo sana sana alikuwa ananifunza, sababu alikuwa na vitu ndani ya nyumba wakati huo.
Wanataka unamopa mopa ile super duper muulize Gaspar.
Heyo vipi majamaa, Trapia hapa tulize na DJ Bunduki, the gunman himself.
Cha kushangaza ni kuwa kazi hizi hawakufuzu au kwenda shule kuzisomea. Kufikia sasa wametoa mix kadhaa, lakini wanawezaje kuzisambaza kote nchini kwa wakati mfupi?
Nikitengeneza mixtape volume 1, tuseme kama hiyo video mix volume 1, mimi kuna vile huwa ninaipeana kwa watu wangu kadhaa ambao mimi mwenyewe nawajua, ambapo nikisha nawauzia yani, kuna vile nawauzia, hata si kama kuuzia, maanake hizi ngoma zote nafanya kama promo.
Wengi wanahisi kuwa ma DJ wanaotengeza mziki kupitia programu hizi hawafanyi vizuri katika vilabu ukifananishwa na wengine.
This one coming up, Sean Paul, all night long.
Okay, ile napendelea sana ni ya club, kwa sababu unajua DJ wa club ni real, ni yani ni kitu most of the time hizi si hutumia kwa.
Ni vile sijaipata mtu ambaye anaweza nipatia job kwa klabu yake nicheze, but pia unapata wenye ambao wanakupatia kazi wanakulipa malipo ya chini.
Let us put love to the test.
Ni kutokana na umaarufu wao ulipelekea DJ Bunduki kutuzwa kama DJ bora mkoani Pwani,
Hakuna vile unaweza kuniambia DJ Mawe ama DJ fulani kutoka Mombasa ameshinda, wakati ambapo mimi najua limelight yangu ni kubwa kumshinda.
huku DJ Reza akiorodheshwa katika tuzo za chaguo la Teeniez linalofadhiliwa na shirika la The Standard.
Hii ndio my first time kunominatiwa katika pia awards kubwa ambazo ni Chaguo la Teeniez, unaona? Sijawahi shinda award nyingine na sijawahi nominatiwa mahali pengine.
Unamkumbuka dada huyu mara ya mwisho alipokuwa mjini? Ukimwita Rehema Chalamila au Ray C hujakosea, lakini ni yepi yaliyomsibu?
Unajua sisi ni binadamu. Kikazi tulienda tofauti kidogo, tukuelewana, lakini kinafsi tulikuwa safi, tulikuwa tunaendelea kuongea. Nimerudi Dar, tunaendelea kuwasiliana.
Ray C anaamini kuwa waliohusika na mtafaruku huo ni wadau waliomuunganisha na promota Sadat Muhindi.
Na sasa hivi yani ni one on one, sisi wenyewe, yani tunaongea mimi na Sadat, hamna wengine wa pembeni. Sababu hawa pembeni wengine si unajua tena.
Kwa sasa amerudi kwa ajili ya maonyesho kadha hapa nchini na pia kama balozi wa Maliza Umaskini.
Kipindi kile nilikuja, ni sawa, vile vile tunaendelea, tulienda sehemu chache, kwa hiyo sasa hivi tumerudi tena tunaendeleza, kwa sababu mimi niko kwa ajili ya mashabiki na Sadat yuko kwa ajili ya kusaidia wasanii. Kwa hiyo kama promoter wangu ambaye ndo amenileta hapa, tutafanya show zaidi ya 30.
Kwake Ray C, malumbano ni kama kawaida, kuchafuliwa jina na kuandikwa kwa vyombo vya habari kwake yeye ameshazoea.
Mimi kama msanii, good publicity na bad publicity ni nini? Ni nzuri kwangu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni msanii, tunaandikwa sana kwenye magazeti, sio mimi tu, Britney Spears.
Ni dhahiri kuwa katika sanaa hii unapochafuliwa jina ni moja wapo wa njia za kufahamika zaidi. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Leo.